Kwa mahitaji ya fenicha bora na za kisasa, karibu Pangamawe Furniture, wauzaji wa fenicha za aina mbalimbali kama vile sofa aina ya leza na sofa aina ya velvet, vitanda, makabati, meza za TV na meza za chakula. Wapo mjini Njombe, barabara ya 5, mtaa wa Posta. Tembelea duka lao hapa mtaa wa Posta, karibu na kanisa la KKKT Njombe, au wapigie kwa simu namba 0742 95 89 91 au simu namba 0767 50 20 00. Sisi Pangamawe tunasema nyumba ni fenicha. Karibu ufurahie maisha.
Hapa. Tunamwomba aendelee kuwa nasi tangu tulipoanza hadi tunapomaliza na kuendelea na shughuli zetu nyingine mmoja mmoja, vikundi mbalimbali vya kijamii kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Tumeona ni vyema na ni muhimu kufanya mkutano huu ili nasi tuweke kauli na msimamo wetu wa vijana kwa ajili ya kupaza sauti, kutetea, kupigania na kulinda misingi ya taifa letu kama tulivyoachiwa na waasisi wetu wa taifa hili, hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mzee Amani Abeid Karume. Hasa misingi mkubwa tulioachiwa ni umoja, ambao ni mmoja kati ya misingi inayotupa ushirikiano na mshikamano wa taifa letu. Waheshimiwa waandishi wa habari na wananchi mnaonisikiliza, tumelazimika kufanya hivyo baada ya kushuhudia siku za hivi karibuni ambapo tumeona na kuwasikia baadhi ya wanasiasa na viongozi wa vyama vya upinzani na wafuasi wao baadhi wakianza kuonyesha viashiria na vimelea hatari katika kuvuruga tena na tena na kuleta hofu katika taifa letu kwa kutoa lugha hatarishi zinazolenga kuhatarisha umoja wa kitaifa na kuchochea ubaguzi katika jamii yetu. Na hapa tutatumia mfano wa hivi karibuni. Sote mnashuhudia kuwa wakati wa mjadala uliokuwa unaendelea kuhusu kuwa na makubaliano ya serikali mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kabla ya kujadiliwa bungeni kwa ajili ya kupitisha azimio hilo ili kuweka misingi kuwepo na mikataba ya uendelezaji na uboreshaji wa uendeshaji wa bandari nchini, kuna wanasiasa wametumia mwanya huo kutoa lugha na maneno ya ubaguzi wa wazi wazi kabisa kupitia kile alichokiita ni mkutano na waandishi wa habari, na kimefanyika usiku wa manane na katika video fupi fupi, video clip ambavyo imesambaa mitandaoni, kiongozi mmoja mkubwa tu wa chama cha siasa amesikika waziwazi akitoa kauli za ubaguzi dhidi ya Watanzania wanaotokea Zanzibar, tena akiwalenga watu kwa majina na nafasi zao wanazozitumikia katika uongozi. Tunajua kuwa pia wapo wafuasi wake wengine wachache, maana wengi wameonyesha kutokubaliana na ubaguzi wake, nao wameandika maneno yenye vimelea hivyo hivyo vya kuwabagua Watanzania kwa misingi ya maneno yaliyotokea. Waheshimiwa Watanzania na wananchi mnaonisikiliza, kauli hiyo ilitolewa na kiongozi huyu na kisha kufuatiwa na wafuasi wake wachache wakiwemo baadhi ya viongozi wenzake. Inastahili kukemewa, kulaaniwa na kupingwa kwa nguvu zote kadri inavyowezekana. Wazungu wanasema condemned in the strongest possible means. Na kila Mtanzania mwenye mapenzi mema kwa ajili ya kulinda utafiti wetu ambao umekuwa unaendelea kuwa mojawapo ya nguzo imara za amani na utulivu tulionao wa Tanzania, ambao ni vyenzo muhimu sana na nyenzo muhimu sana katika shughuli za maendeleo ya nchi na ustawi wa wananchi wake wa Tanzania. Kauli ya ubaguzi zilizotolewa na zile ambazo Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizikemea, kuzipinga na kuzilaani vikali akiwa hai na hata leo anapoendelea kuishi kupitia kauli zake, mabadiliko, maandiko yake na hata vitendo vyake tuliviona kwa njia ya maendeleo ya teknolojia, hasa maendeleo ya sayansi na teknolojia, hususan kwenye mawasiliano na habari. Mwalimu Nyerere hakuishia tu kuvikemea na kuvipinga na kuvilaani vikali vimelea vyote vya aina zote za ubaguzi, bali pia alituasa na kutuhusia sana Kuwaepuka watu wa namna hiyo kama ugonjwa wa ukoma. Waheshimiwa waandishi wa habari na wananchi, ukimsikiliza vizuri Mwalimu Nyerere katika mausia yake na kutuhusia kujenga na kuwaepuka watu wanaojitambulisha kwa ubaguzi, kuwabagua wengine na kugeuza ubaguzi kuwa ndiyo njia katika kupinga, kukosoa jambo, kushauri na kurekebisha. Mwalimu anasema wazi kuwa akishakuwa na dhambi hiyo kamwe hawezi kuiacha. Hawezi kuiacha. Dhambi ya ubaguzi ukishakuwa nayo ni ngumu kuiacha. Ni katika msingi huo huo sisi vijana wa mkoa wa Njombe tunasema wazi kuwa ukimsikia mtu anatoa kauli ya ubaguzi kama alivyofanya huyo kiongozi wa chama na wafuasi wake wachache akizungumzia Uzanzibari, basi ujue akilini, mawazoni na mwilini pia lazima abebe ubaguzi wa dini, kabila, rangi na hata ukanda, kwa sababu nyama ya ubaguzi huwa ni moja, ila kunakuwa na nyama kama steak, lakini mifupa imechanganyikana na utumbo na vitu vingine, lakini ubaguzi ni mmoja. Nyama ya ubaguzi ni moja, lakini aina za nyama ni tofauti tofauti. Kwa hivyo huyo bwana ametuonyesha rangi zake halisi ambazo ametuhumiwa nazo kwa muda mrefu kuwa ndio msingi wa kuanzisha chama chake. Lakini vile vile tukihitimisha hayo yote, sisi vijana tumezichukia kauli hizo za ubaguzi kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu si kwamba zimedhihirisha rangi halisi ya kiongozi huyo na wafuasi wachache wa chama chake na viongozi wake wachache, bali pia tunajaribu kuangalia mbele zaidi na kuwa zimefunua jambo kubwa ambalo hatukuwa tunajua kabla. Ni muhimu sasa tuanze kujua ujasiri wa ubaguzi huo unasukumwa na kitu gani, kwa sababu ubaguzi kitu ambacho lazima kiwe na kitu ambacho kinakisukuma. Kwa sisi kama vijana tunatamani tujue ubaguzi huu unasukumwa na kitu gani. Msisahau kuwa katika mjadala huo kulikuwa na vita kubwa ya kiuchumi. Si mataifa yote au nchi zote zingependa kuona nchi yetu ikifanikisha miradi mikubwa ya kimaendeleo kama huo mradi wa bandari na miradi mingine mikubwa ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu. Watu wako wenzetu wanaotumiwa na wanatumika dhidi ya nchi yetu na utaifa wetu. Hilo ni hatari sana. Ni hatari sana. Tunaomba mamlaka na vyombo viwe macho kuchukua hatua za haraka kabla hii mbegu inayotaka kupandwa. Tunaposema mbegu tunazungumzia mbegu ya ubaguzi. Inavyotaka kupandwa haijapandwa wala kumea. Tupinge, tukemee na kulaani vikali, vile vile kuchukua hatua dhidi ya dalili hizo za ufitinishi na ukaburu. Maana pia Mwalimu Nyerere aliwahi kututahadharisha kuwa ukaburu sio rangi. Ukaburu sio rangi, na sio rangi ya mtu tu, bali ni fikra, kauli na matendo kama hayo tuliyoyaona na kuyasikia. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza. Funga. Karibuni kama kuna swali.
Labda msingi wa kauli ya upotoshaji inayodaiwa ya kupotosha iliyotolewa na kiongozi wa chama fulani cha upinzani ni kutokana na mchakato unaofanywa na serikali katika kuwekeza bandari ya Dar es Salaam. Lakini ukiwa kama kiongozi wa umoja wa vijana mkoa wa Njombe, kwa ile draft ya awali tayari maoni yameshatolewa na tayari mjadala umefungwa baada ya azimio la Bunge. Unaweza ukadokeza moja ya kipengele katika Ile ya awali ambayo inaenda kutoa manufaa mapana kwa taifa letu juu ya uwekezaji ule.
Ndio, kama tunavyojua nchi yetu sasa hivi, nchi nyingi sasa hivi zinatoka kwenda kwenye analog kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital. Lazima tutambue kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yuko kazini na anafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inabadilika kuendana na kasi ya teknolojia. Kama tunavyoona, swala la bandari, bandari yetu inategemewa na nchi nyingi sana jirani. Kwa hiyo uhitaji ulioko kutoka nchi hizo jirani wa mizigo ni mkubwa kuliko huduma inayopatikana bandarini. Kwa hiyo tunaamini ukisoma vizuri ule mkataba, tunaenda kuitoa bandari yetu kwenye analog kuipeleka kwenye digital, ambayo itaongeza ufanisi wa kazi na idadi ya mizigo itakayoingia na kutoka itaongezeka. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tutanufaika na kuhakikisha kwamba tunaweza tukazihudumia nchi nyingi sana kwa haraka, kama faida mojawapo ambayo tutaipata nchi yetu. Automatically tukifanikiwa kufanya hivyo, basi mapato pia yataongezeka.
Tumeshuhudia pengine baadhi ya wanasiasa wakipinga jambo hilo. Ni upi msimamo kama UVCCM mkoa wa Njombe juu ya maamuzi ya serikali?
Lazima tujue kwamba serikali hii tumewapa viongozi mpaka tumemchagua, mpaka kiongozi wetu Mama Samia ndio anaongoza nchi, manake tumemwamini. Kitendo cha kumwamini Mheshimiwa Rais manake hawezi akatupa kitu ambacho hakina maslahi kwetu. Kwa viongozi wachache ambao wamekwenda kupinga na kuleta mzozo katika jambo hili hawakutumia uwezo wa kufikiri, kwa sababu haiwezekani mtu mwenye dhamana ya nchi yake, mmiliki ambaye yeye ndo ambaye yuko kwenye hati miliki ya dola ya kumiliki nchi kwa maana ya kuiongoza, akatupa mikataba ambayo sio rafiki kwetu. Sisi tunaamini kwamba Watanzania wanatakiwa tuwe wapole, tusiwe watu kukurupuka katika kusema mambo. Lazima tujue kitu hiki kina mwanzo gani, lakini mwisho katikati iko wapi na mwisho uko wapi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kitu hiki kimefanyiwa kazi na wataalamu wanasheria tunao wa kutosha, lakini Mheshimiwa Rais alifanya kwa maslahi mapana ya nchi yetu na si kwa maslahi yake binafsi, kwa sababu anaamini kwa kufanya hivyo nchi yetu itainuka kiuchumi mara mbili zaidi ya sasa tulipo, hasa kwenye swala la bandari. Ndio
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukifuatilia mijadala na hoja mbalimbali na hofu ya baadhi ya Watanzania huko mitandaoni, wanadai kwamba wakinukuu rejea ya kitabu cha hayati Rais Benjamin Mkapa ambaye ndiye alikuwa muasisi wa uwekezaji, lakini katika kitabu kile kuna kipengele amejutia swala la uwekezaji kwamba kuna mahala halikuleta tija kwa taifa. Nadhani ndio hofu kubwa ya Watanzania iko hapo. Wewe kama mwenyekiti, hilo unaliangalia kwa taswira gani? Nini unawaambia vijana?
nawaambia vijana wajiandae, kwa sababu tunaamini kwamba kwa uwekezaji huu ni uwekezaji wenye tija, kwa sababu tunaamini kwamba utaleta ajira nyingi katika nyanja mbalimbali ambazo zinahusiana na bandari. Kwa hiyo vijana tuwe makini, tujisogeze na fursa ilipo kuliko kukaa kwenye vijiwe kulalamika, wakati tuna uwezo wa kujisogeza na fursa zilipo ili tuendane na mabadiliko ambayo yataenda kutokea hivi karibuni ya kuiboresha bandari ya Dar es Salaam.
Hofu kubwa ya mjadala huu ambao wewe umeuelezea na umesema kile walichosema wapinzani hakiko sawasawa, ipo kwenye kipengele ambacho kinadaiwa kwamba kimo kwenye mkataba wa miaka 100. Pengine hili ukweli wake ukoje? Sisi vijana, kama unaweza kuambia ukweli ukoje?
Unajua watu lazima tuelewe kwamba hizi ilikuwa ni first draft agreement, sio kwamba ni mkataba. Kwa hiyo tunaamini kwamba serikali yetu iko wazi, iko transparent. Muda utakapofika wa kujua mkataba utakuwa wa muda gani, basi tutaambiwa kama ambavyo tumeambiwa hapo awali. Kwa hiyo tuwe wapole, tujiandae kwa lengo kubwa la kuinufaisha nchi yetu na si kwa ajili ya maslahi ya mtu mmoja mmoja.
Mwenyekiti, swala ambalo limetokea, mijadala ni mingi ambayo inaonekana mkanganyiko wa swala la kisheria. Pengine unafikiri kuna haja ya chama au serikali kujitokeza kupitia mwanasheria wake kufafanua swala hili ikaisha?
Tumeona viongozi wengi wa serikali, hata msemaji wa serikali ametoa ufafanuzi mkubwa na wa kueleweka, wadau wa biashara wengi wametoa ufafanuzi. Sidhani kama mtu ameshindwa kuelewa ufafanuzi ule, kuna ufafanuzi mwingine ambao anaweza kaelewa, kwa sababu tunaamini kwamba kama serikali kwa kupitia msemaji wa serikali Gerson Msigwa ametoa ufafanuzi mkubwa sana hususan kwenye swala hili la bandari.
Mmoja kati ya maeneo ambayo anatajwa mwekezaji anakuja nayo ni pamoja na matumizi ya teknolojia. Bandari inatoa ajira kwa watu wengi sana. Ujio wa teknolojia kama mnavyosema, anakuja na teknolojia mpya katika utendaji kazi pale kuongeza ufanisi. Kwa kesi ya waliokuwa wameajiriwa kwa muda pale, Itakuwa vipi hatima yao? Ujio wa teknolojia hauwezi kuathiri labda ajira zilizokuwepo awali?
Sidhani kama itaweza kuathiri kwa sababu tunavyokuwa tuna expand, tunavyokuwa tunatanua soko au tunavyokuwa tunatanua bandari, manake hata majukumu ya kufanya yataongezeka. Sio tu kwa sababu kazi zitakuwa nyingi zaidi, na tuna uhakika kwamba bandari yetu itatumika sana tofauti na bandari nyingine yoyote Afrika Mashariki kwa ajili ya kupitisha mizigo mbalimbali ya nchi za ndani na nje ya nchi. Kwa tunaamini kwamba hii itaenda kuongeza wigo wa fursa kwa vijana na watu ambao wanafanya kazi bandarini. Kwa hiyo ndio maana tuna uhakika kwamba baada ya hili zoezi kukamilika tuta expand hata employment opportunities ambazo ni nafasi za ajira. Swali moja la mwisho kama hivi. Asanteni. Mgimba yuko wapi?